Mzazi amekufa alikuwa haswali, je, atalipiwa zile swala? Kinyume na swaumu, swaumu hulipiwa. Mamata wa alayhi saumun sama anhu waliyuhu. Baadhi ya wanazuoni wamekisia kwenye hii hadithi. Hadithi ya saumu iko, haina shaka. Man mata wa alayhi saumun sama anhu waliyuhu, anayekufa adaiwa saumu, wali wake, yani ule mtu wake atamlipia ile saumu. Lakini na hapa napenda niwatanabaisha kitu kimoja, alokufa adaiwa ilikuwa aweza kulipa. Kinyume, mtu Ramadhani alikuwa ni mgonjwa, hakupata nafasi, hakupoa mpaka akafa, hafungiwi, halipiwi. Tuko hapa? Lakini mtu mathalan mimi nilikuwa Ramadhani sikufunga, mmefunga Ramadhani sikufunga, nilikuwa mgonjwa, kisha nimepoa, sio mmeniona mimi mzima, lakini sijailipa ile Ramadhani. Nikifa leo lazima nilipiwe, kwa sababu nilipata gap ya kuweza kufanya nini? Kulipa. Lakini mtu Ramadhani alikuwa mgonjwa continuously mpaka leo, hajapoa, hajakuwa mzuri, akifa halipiwi, hafungiwi. Sawa? Tumemwelewa anayelipiwa ni upi na anayefungiwa ni upi. Sasa kwenye swala haikuya hadithi, wanazuoni wamesema kama swaumu yafaa kulipiwa na swala yafaa kulipiwa. Ina maana sasa nimlipie iye, ukiswali adhuhuri ukimaliza swali na hadhuhuri ya babako, ukiswali alasiri ukimaliza mlipie na babako, namna hiyo. Yani ni mfano tu, sijakwambia babako haswa mlipie na babangu. Haya, naam.